Habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kama unavyoona location tuko maeneo ambayo kuna miti lakini kuna upepo, na hii ni kutokana tu na mazingira yaliyopo hapa Ngara, hali ya hewa inaruhusu. Hapa nipo na mzee wangu kama unavyomuona, ni mwalimu wa elimu ya watu wazima. Nadhani utakuwa unanielewa, mwalimu wa elimu ya watu wazima yani EWW. Ametuambia kuna jambo ambalo analo. Sasa tunataka tumsikilize hapa. Habari yako mzee wangu?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Livingstone Arusha,
Mzee Livingstone Arusha, ni mkazi wa wapi?
mkaaji wa kijiji cha Nyabisindu
Hapa hapa Kabanga.
hapa kata ya Kabanga.
Sawa. Na labda tatizo kitu gani ambacho umekuja nacho hapa ili kushare ama kuwaambia?
Mimi kilichonileta hapa, nimekuja kuhusu madai ya makato yetu ya honoraria, kwa kuwa tulidanganywa kwamba watatu wekea kwenye benki watupe. Mwisho wa yote, Magufuli alipoingia madarakani katika uongozi wetu, walituletea kila mtu alimpa 35, zingine wakazikata eti tutawapa kisomo kikiisha, na tumesubiria tumekosa. Kipindi hicho hicho hawakuongeza kutupa zingine fedha. Je, hizo fedha zinakwenda wapi? Pili, kama kisomo kimekwisha, walitupa barua ya kutusimamisha. Sisi bado tunaendelea na kazi, hatujashindwa. Tangu mwaka 1974 mimi ndipo nikaanza kisomo. Mwaka 1985 nikachukua kwenda kwenye mafunzo Lemela ili kusudi nikapanda hatua kufundisha Mkeja, na hapa hapo ndipo tunadai mishahara yetu. Kwa nini mtu nashinda nahangaika? Kalamu tulikuwa tunajitegemea tunanunua mavitabu, ila kasoro hivi vitabu vya sasa nchi yetu na mahesabu serikali ilikuwa inaitea, lakini sasa tunashangaa hizo hela waweza kuwa wanatukata, kwa nini wasisitupe? Halafu pia kama sio kutufumba macho kitambaa kwenye macho, kisomo chenyewe ni mkondo wa elimu ya shule ya msingi. Kwa nini watu walipoona wako wanapanda daraja, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kisomo wakakifunga? Kimefungwa na nani? Mbona na shule ya msingi hawajaifunga? Kwa hiyo waheshimiwa, tunaomba mtufikirie kwa dhati ili tupate hiyo posho yetu waliokuwa wanatukata. Maana Mama Samia ndio mlezi wetu wa Tanzania pamoja na mbunge wetu Ruhoro. Tutashukuru endapo mkitufanyia kazi tukapata hiyo sabuni yetu. Wengine wamekufa wameziacha, hawakula hapo hata senti 5. Mtu hata baba kikutuma, mama kikutuma kwenda chote maji, ukija nakupa kazi zawadi. Sasa hiyo sisi tukae hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaomba bado tena tunaendelea na shughuli. Tena shughuli ambayo tunafanya kwa sasa hivi ni shughuli nzito ya chama chetu cha Mapinduzi. Maana tutaki chama chetu cha Mapinduzi kitetereke au kianguke. Kwa sababu vyama vingi vimetukera sana, mara anatokana chama chetu tunaumia sana. Angalia vigogo, chama ambacho kina vigogo hakitetereki. La kwanza, wazee wanaelewa mambo ya zamani yalivyo, kama vita vya Hitler, kama vita vya Burundi, kama vita vya Rwanda, kama vita vya nani Kenya. Hayo yote lazima ndio tunashughulikia kusudi chama chetu kisianguke, kiende mbele. Pia tulifurahi kuona tumepata rais mtekelezaji, tumefurahi kuona tumepata mbunge mtekelezaji, tumefurahi kuona tumepata huyu afizi naye ambaye ni mtekelezaji kwa usemi wa watu. Kwa hiyo tunaomba swala hili jamani, mlishughulikie kwa kina, mtushikie kwa kina kirefu. Halafu na mtupe majibu yangu ni hayo.
Sawa mzee wangu, nitakuwa na maswali kutokana na kile ambacho umekuwa ukizungumza. Umesema mnadai makato ambao mlikuwa mkikatwa. Nataka utuambie mlikatwa kuanzia mwaka gani
Kuanzia kwenye Ali Hassan Mwinyi ndipo walianza kuzikata.
na ulikuwa unafundisha?
Tulikuwa kwenye kazi ndiyo hadi sasa.
Wakati wanakata walikuwa wanawaambia wanapeleka wapi hizo pesa na mtazipataje?
Eti wanazichukua kwenye benki. Eti wanazichukua kwenye benki. Kisomo kikiisha, eti ndipo watatupa hela zetu ambazo wametukata. Na kuna miezi mingine walikuwa hawatulipi. Kwa mwaka walikuwa wanatupa mara mbili, kwa mwaka mara mbili. Ila kwenye Magufuli alipoingia madarakani ndio walitupa siku hiyo moja tu, na ndio tukasikia eti kisomo kimefungwa. Ila tunasikia kwa masikio tu, maana hatukupewa barua ya kustopishwa kwamba tusimame.
Okay, labda kwa swala hili tunaona kwanza una barua hapa, labda hizi ni za nini? Labda kwa unaweza kuzionyesha pale. Hii ni ya nini?
Hii barua niandika kusudi nimpe Ruhoro aichukue kwa rais wetu, amweleze matatizo yetu ambayo shida zetu ambazo tunazo sisi walimu wa kisomo.
Ambaye Ruhoro ndio mbunge wa jimbo la Ngara.
Mbunge wetu wa jimbo la Ngara nilimpatia, alikuwa kwenye ziara Ibuga,
Ulimpatia? Okay, ilikuwa ni tarehe, mtazamaji, ngoja nikuangalizia hapa. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 2022. Nitakuuliza swali afu utaionyesha pale kwa watazamaji. Labda alikujibu mpaka sasa, maana toka mwaka jana mwezi wa 6 ulishapata kujibiwa?
alisema kwamba anakwenda kulitekeleza, ila labda kulingana na majukumu ambayo nayo mengi, ndio labda bado hajaitafakari hiyo barua, au huenda labda alisahau kulingana na shughuli nyingi anazofanya na mizunguko yake.
Sasa unaweza ukaionyesha hiyo barua hivi kwa watazamaji hivi, ukaishika hivi ili wapate kuiona. Mtazamaji, hiyo ndo barua ambayo mzee wetu hapa alimpelekea mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara mnamo tarehe 10 na ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka jana. Tarehe ilikuwa hapa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo mpaka sasa tupo mwaka 2023, tupo mwezi wa 4 na tunaenda kumaliza mwezi, tuko mwishoni kabisa. Na mzee wetu anasema bado hajajibiwa. Labda tutaendelea, unaweza ukaiweka chini. Mzee wetu, kwa upande wa walimu mlikuwa wengi ama mlikuwa wangapi?
Kwa upande wa walimu tulikuwa wana tano, lakini sasa wengine walipoona hizo hela wamenyimwa wakaacha. Sasa ambayo tulikuwa nao ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Livingstone, wa pili ni Jonathan Bujanja, wa tatu ni Filimon Bagirameshi, wa nne ni Jacobo Jackson Gwasa, wa sita wa tano ni Kanani Bilangoye, wa sita ni John Mujegele, wa saba ni George Benedicto, nane Helman Ndala. Hapa hapo ndio alikuwa kwenye ziara Ibuga. Kwenye shule ya msingi hapa hapo. Tisa Happiness Ndara, 10 Athanasi Mwanghano, 11 Golingi Bguma, 12 Fabiani Nikobiba huyo Ngundusi, 13 Goromali Ntashapu. Ndio hao ambaye na sasa tuko wote.
Hao ndio ambao walibaki na
Wengine walikufa na wengine walikufa na hela zao bado hawajazipata maskini.
kwa hiyo mzee wetu, labda unaweza kutuambia mlikuwa mnafundishia wapi?
Mimi kituo changu cha kwanza ni Kabanga shule ya msingi. Hawa nao huyu nani Bujanja ni Kabanga shule ya msingi, Filimoni Bagirameshi Ni Mundamba kanisani, maana watu ni wengi. Haya, huyu naye huyu Nyabisindu,
Sawa mzee wangu, nimeelewa, lakini nataka kujua kwa upande wako, ulifundisha Kabanga toka mwaka 1974
na hadi sasa
mpaka sasa unafundisha.
sasa hivi si walikwamba kwamba kisomo kimesimama, ndio maana tumekaza watupe honorara yetu.
Kwa hiyo mnachodai bado hamjapewa. Mimi nimeshakuelewa mzee wangu, bado hamjapewa yale makato ambayo mlikuwa mnaambiwa tunayaweka benki alafu tutawapa, si ndio?
Ndiyo, na hadi sasa sisi bado hatujaacha kazi, kwa sababu tangu enzi za tano mababa zetu walikuwa wanafanya kazi, hawakuacha. Maana hii migogoro ambayo vyama vingi vilikuwa havipo, lakini sasa bahati nzuri Nyerere kilichokifanya, maana kulingana na semina tuliyopewa, wakasema chochote kitakachoanguka nchini, nyinyi walimu ndio wenye watu, muangalie, muwe macho kabisa. Ndio akatupa na siasa, kitabu cha siasa nchi yetu, ili kusudi tulenge hizi nchi jirani mambo yao wanayofanya, si tuepuke nayo wa Tanzania.
Sawa, mimi nakupa nafasi uzungumze kwa wahusika, maana hapa umesema mnadai makato, lakini mwisho wa siku ambao wanaweka pesa benki, inamaanisha mafao yenu mpaka sasa hamjapewa toka mwaka 1974 mpaka sasa mnadai. Ongea na viongozi husika kwa kuangalia kamera pale ya Simamia TV ambao unaweza kuwapa neno kutokana na kile ambacho mnachokidai.
Waheshimiwa, mimi nadai honoa yangu tangu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tangu Ali Hassan Mwinyi amalize muhula wake, Kikwete na akaingia na akamaliza muhula wake, na ni hii Mkapa naye akaingia. Kwa Mkapa tuipewa mara moja, eti wanaziweka kwenye benki. Hapo ndio tukanani hatukupata tena, tukaingia upande wa Kikwete, hapo tulipata mara tatu. Hizo wanatufyeka tu eti pesa tunakwenda kuwawekea kwenye benki, mkimaliza tutawalipa. Na Magufuli alipoingia awamu ya tano walituipa mara moja. Sasa alipoona sijui wana vifedha ni vingi, wakaona tuwapige kitambaa kwenye macho, tuambie kwamba kisomo kimekwisha. Sasa kama kisomo kimekwisha, kuna kigezo chochote walichotupa cha kutuonyesha kwamba kisomo kimekwisha? Au kuna barua hizo kwenye mbao zinazoonyesha kisomo kwamba kimekwisha? Kama zimekwisha, kwani kwenye nembo za shule zile ewawa namba za kisomo, kwani hawakuzifuta? Hapo ndipo tuko pamoja na kisomo chenyewe.
Sawa, naomba umalizie majina yako.
Mimi ni mwalimu Livingstone Arusha, mkuu wa kampeni.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni mzee wetu Mwalimu Livingstone Arusha ambaye amejitambulisha kama mkuu wa kampeni pia. Amezungumza. Mzee wetu anajua mambo mengi sana kwa sababu yupo tangu rais wa kwanza Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli mpaka sasa Samia, bado ni mwalimu yeye. Kwa hiyo anadai haki zake. Kwa viongozi husika walifuatilie hili, maana ametuonyesha barua zake, alifikishwa kwa mbunge ambaye anaamini ni mbunge wake na ameamini ni sauti yake, ambaye anaweza kumfikishia ujumbe wake labda juu zaidi ili apate haki yake. Na kubwa zaidi wanadai yeye akiwakilisha wenzake, ameongea kwa niaba ya wenzake, lakini yeye hasa anadai makato ambayo tunasema ni kama pensheni ambayo muda wote walikuwa wanafanya kazi wakaambiwa pesa zinakatwa zinawekwa kwenye benki alafu watakuja kulipa. Mpaka sasa hawajalipwa na hilo ndio ombi lao. Mimi siwezi kuzungumza mengi zaidi. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Asante, endelea kufuatilia Simamia TV.